لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wapenzi wasikilizaji, ndugu zetu katika iman wote mnaotufuatilia duniani kote, faidika na mawaidha, tunafaidika na mawaidha katika kipindi chetu cha kuelezea fadhila ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndugu zanguni Waislam, fadhila na utukufu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fadhila ambazo hazina kikomo, ndugu zanguni Waislamu. Moja katika majina yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ameitwa Al-Mani'u. Moja katika majina yake matukufu ameitwa kwa jina hili Al-Mani'u. Ameitwa Al-Mani'u kwa sababu huwa alladhi yamna'u asbabul hilak au asbabul halak, kwamba yeye ndiye ambaye anayezuia sababu zote za kuangamia. Allah Tabaraka wa Taala yeye ndiye muweza wa kuzuia kila lile jambo litakalopelekea kusababisha kuangamia au kuteketea. Basi Allah Tabaraka wa Taala katika jina lake au katika majina yake akaitwa Al-Mani'. Tukiangalia katika khawas ya majina haya, khasatan jina hili Al-Mani'u, ukiangalia khawas au sifa na fadhila ya jina hili Al-Mani' zipo kama faida tano. Wanasema idha hadathat khusuma baina zawjaini, yanapotokea marumbano baina ya mke na mume, au inapotokea mizozano na migongano baina ya mke na mume. Kawaida maisha ya ndoa ni maisha ambayo yana safari ndefu, ndugu Waislamu mnaotufuatilia katika kipindi hichi cha Faidika na Mawaidha, ni kwamba katika ndoa usije ukafikiria ndugu yangu Muislamu, ndoa zetu hizi zote kwamba zimetandikwa kwa uzuri wa maua ya waridi, kwamba siku zote tutakuwa salama tu, ni maua ya waridi, ukipita unasikia pananukia tu. La, nyumba zetu hizi zina siri kubwa. Nyumba zetu hizi zina mambo mengi sana katika maisha yetu tunayoishi ya ndoa. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala hakuacha kutuwekea msaada ambao sisi utatusaidia katika vitu kama hivi endapo kama vitajitokeza. Kwa hiyo wanasema endapo itatokea uhasama baina ya mke na mume, baina ya wanandoa hawa, ma qaddara Allahu, kwamba alichokipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyaqra isma al-Mani', basi na asome jina hili Al-Mani' 20 marra qabla naumul layl, alisome mmoja wao au mmoja kati ya hao wanandoa alisome jina hili kabla ya kulala usingizi wa usiku, alisome mara 10 Al-Mani'u Al-Mani'u nashaa bainahuma hubbu ajaib. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataurejesha, nashaa maana yake atauanzisha upendo baina yao upya tena, upendo ule utakuwa ni wa ajabu. Itakuwa sasa upendo wao, ndugu zanguni Waislamu na utufuatilia, itakuwa kila mwenzake anamwambia Kwamba mimi nikikuangalia na wewe ukiniangalia ni sawasawa nimeiangalia glasi ambayo haina utata, yani haina ukungu ndani yake. Yani nikikuangalia kwenye ile glasi na kuona na wewe ukiniangalia unaniona. Basi unakuwa ni upendo wa ajabu sana ambao ni upendo utaongezeka katika maisha yao ya ndoa. Wengi ndoa zetu zinavunjika. Kitu cha kwanza ni kwamba hatuna subira baina yetu sisi kwa sisi, lakini pia hatujajielekeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutakapojielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia mfano kama jina hili, na tukitarajia kwamba Allah tabaraka wa taala atatujibu kupitia majina haya ambayo ni matukufu, majina haya ambayo yeye Allah tabaraka wa taala amejinadi kwa sifa ya majina haya, kwamba sababu ya kulitamka jina hili ni sababu ya kufanikiwa, kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala huwa alladhi yamna'u asbabul halak, kwamba endapo utaingia uhasama baina yenu nyinyi wanandoa, basi mnaweza mkaangamia, mnaweza mkahilikishwa, mnaweza mkaingia katika madhambi makubwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuyazuia matatizo hayo, basi tumwelekee kwake yeye kumwomba. Kwa hiyo kwa wanandoa, hii ndiyo siri kubwa ya jina hili. Muislamu atakapolitamka Almani'u, akalitamka mara 10 kabla ya kulala usingizi wake wa usiku, akiwa ameitilafiana baina yake yeye na mke wake, na mke wake amesharudi nyumbani kwao, kwamba mimi sirudi tena au sintorejea au sintokuwa ni mwenye kurudi tena, mimi kuanzia na wewe leo basi hatutorudiana, basi alitamke jina hili Almani'u, au mwanamke alitamke jina hili, e Mola wangu. Kwa wale wanawake ambao wamekimbiwa na waume zao, wana miezi au hawarudi, hawakai, hawajatulia katika majumba yao, basi jina hili liwe ni sababu ya kulitaja na kumlilia Allah tabaraka wa taala awarejeshe waume zao wakiwa na mapenzi ya hali ya juu. Sio kukaa unalalamika wewe mwanamke au wewe mwanaume unalalamika katika viringe, katika vijiwe, unatangaza huku na kule, haina faida. Mrejee Mola wako kwa kulitamka jina hili, huenda akamrejesha, kwa sababu yule ni kiumbe tu. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala huenda akaurejesha moyo wake, akawa ni mtu mzuri, akawa ni mwanamke bora, au akawa ni mwanaume aliyekuwa mwema kwako wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ya kuzingatia katika khawas ya jina hili Almani. Insha Allah wa taala tutaendelea katika kipindi kingine kuelezea fadhila ya jina hili Almani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Panapo majaliwa katika kipindi kingine cha Faidika na Mawaidha.